Kutoka nje ya plus 255 Bongo Tanzania, of course kuna story ambayo ina trend mpaka sasa hivi kuhusiana na penzi la DDG pamoja na Harley kuvunjika. Umeona sasa, tukiachana na hao ndugu zetu kutoka nje, huku ndani pia kuna penzi ambalo linateteleka, huenda hata tayari limeshakwisha kuvunjika kwa sababu kuna ishara fulani hivi ambazo zinaashiria kwamba wawili hawa wameachana. Juzi kati hapa tulishuhudia wao kupunguzana kwenye mitandao yao ya Instagram, I mean kupunguzana kwenye kurasa zao za Instagram, lakini baada ya hapo tukaona tena wamerejea, lakini this time around pia imeonekana kama hivyo, kuna namna fulani hivyo wamepunguzana. Namzungumzia Konde Boy Harmonize pamoja na aliyekuwa mpenzi wake anaitwa Posh Queen. Umeona sasa, wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hii hapa story, mwanao wa faida hapa nipo, tupige story kidogo kuhusiana na hii issue. Umeona sasa, baadhi ya wengi wamekuja kuamini au baadhi ya machawa na watu ambao pia wana story zao za chini chini wamekuja kuamini kwamba Harmonize na Posh Queen huenda wanaweza kuwa wameachana. La chanzo kikubwa cha wawili hawa kuachana bana, huenda akawa ni Kajala Frida Masanja mwenyewe ambaye pia kwa muda wameweza kuachana na Harmonize, na hapo Harmonize akaamua kuingia kwenye mahusiano na Posh Queen, lakini mpaka sasa hivi inasemekana bwana Kajala Frida ndo anaweza kuwa chanzo cha wapenzi hawa kuvunjika. Sababu mpaka sasa hivi haijajulikana. Umeona? Sasa baadhi ya watu wengi wanaamini kabisa Kajala ndio chanzo na Harmonize anatamani kurudi kwa Kajala. Mimi sifahamu, lakini pia hata wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa story hii kupitia Kiswahili TV, nadhani utakuwa na chochote cha kuzungumza, si ndio? Kwa sababu tumeona Harmonize pia haja kuwepo Tanzania kwa almost kama zaidi ya majuma kadhaa, na yupo nje kuendelea kufanya tour zake za kimuziki, kuendelea kufanya shows, lakini pia kufanya video mbalimbali. Umeona Side Nigga Remix pia tumeona imefanyika, lakini pia imefanyika nje ya Tanzania. So ni moja kati ya movement ambazo Harmonize amekuwa akiziendeleza, na picha mbalimbali zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Harmonize na PC kali zingine apart from Posh Queen ambapo tumezoea Harmonize wakati yupo na Kajala bwana, kila atakako kwenda, yani kama vile Kajala ni kivuli cha Harmonize, lakini mpaka sasa hivi tunaona kwa Posh Queen haijawa kihivo. And ukiingia pale kwenye page ya ukurasa wa Instagram wa Posh Queen, ukisearch Harmonize hautomkuta, yani kama 14, lakini pia ukisearch kwa Harmonize the same hautomkuta au hutokuta akaunti au kurasa wa Posh Queen. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kabisa wawili hawa huenda kuna dosari lolote ambalo wengi wanaamini Kajala Frida ndo chanzo mpaka sasa hivi cha wawili hawa kama vile kupunguzana kwenye ukurasa zao za Instagram. What's your comment? Let me see your comment in the comment section. This is Kiswahili TV. Always I go by the name Mr. Kudu 133, mvuvi wa burudani, Mohoni himself. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha navua burudani popote zilipo, afu then nasisogeza hapa, unaweza kuzifahamu kwa uzuri kabisa. I'm out.